Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapenzi wa televisheni ya Kanisa la Katoliki, hamjambo. Ninafurahi kwa mara nyingine kwa kuja mbele zenu ili tuweze kuendelea na kugusa neno la Mungu na kuangalia Mungu anatuambia nini, Mungu anataka tujue nini, anataka tufuate njia anayotuonyesha. Siku ya leo basi ninakuja na mambo mengine, si mambo mengine tukilinganisha na neno la Mungu, hapana, ni neno la Mungu lile lile, lakini kwa kipengele kingine. Ni kipengele kingine kwa namna gani? Ni kipengele kingine kwa sababu mkumbuke kwamba tulimaliza vitabu vitano vya Mose. Sasa tukaanza na utangulizi wa vitabu vya historia. Siku ya leo basi ninakuja ili tuweze kuangalia kitabu kwa kitabu. Tuliona kwamba ni vitabu 16. Siku ya leo basi nitaanza na kitabu cha kwanza katika vitabu vya historia. Lakini kabla sijaanza, acha nikaanze na maombi, kwa sababu kila kitu uanze na maombi ndipo utafaulu. Ukianza na mambo mengine tu hutafaulu, kwa sababu ombi linatuelekeza tukapata fursa ya kufaulu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu liye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini tuokoe katika maovu. Amina. Salamu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. E Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu unazidi kutulinda na kutuelekeza mahali pazuri. Ona sasa hivi tunaendelea na shughuli za neno lako ili taifa lako liweze kujua mahali linakoelekea. Neno lako linatuwezesha, neno lako linatupa nguvu, neno lako linatuonyesha mahali pazuri. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu wa leo, wakati tunapoendelea na kitabu cha Yoshua katika vitabu vya historia, uzidi kutumiminia baraka ya kuelewa na kusonga mbele tukifuata mwenendo na mfano wa watu hao mitume wako waliokutumikia tangu kale. Asante Mwenyezi Mungu, zidi kutubariki na ubariki yeyote atakayefuata mafundisho haya. Naomba machache mengi nayajua yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu milele daima na milele. Amina. Haya, karibu basi, karibu tusonge mbele. Siku ya leo basi tutaanza kuingia katika kitabu kitabu baada ya kitabu, kwa sababu tuliona wakati uliopita, tuliona utangulizi wa vitabu vyote, ni utangulizi kwa ujumla. Lakini siku ya leo basi ninapenda tuingie kwa undani wa kitabu. Tutaanza na kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwa vitabu vya historia, si mwanzo wa vile vitabu vya Biblia, hapana. Ni kitabu cha kwanza katika vitabu vya historia. Kitabu hicho ni kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ni cha sita kati ya vitabu vya Tanakh, yani Biblia ya Kiebrania, Biblia ya Kiebrania na vya Agano la Kale katika Biblia ya Ukristo. Ni ukweli huo. Ni ukweli kwa sababu gani? Ni ukweli kwa sababu tukiangalia katika Biblia yetu tunaona vitabu vitano vya Mose na kitabu cha Yoshua kinakuwa kitabu cha sita. Lakini tukipanga vipengele kwa vipengele tunaona kitabu hiki cha Yoshua ni cha kwanza katika vitabu vya historia. Yoshua huyu wanayetuambia ni yule ambaye alikuwa kwenye kundi la wale watu waliotumwa kupeleleza nchi ya Kanaani. Wakaenda, wakaja, wakatoa ushuhuda mzuri. Yoshua na Kalebu walitoa ushuhuda mzuri. Ndiye Yoshua huyu ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua ili Aweze kuchukua zamu la Mose. Huyu Yoshua basi ni yule ambaye tunasikia kwenye Biblia hii, kwenye kitabu hiki, yule aliyesimamisha jua katika bonde la Gibeoni. Kitabu hicho basi chenye sura 24 kinatupasha habari za uvamizi wa nchi takatifu, ile nchi ambayo Waisraeli walifanya chini ya Yoshua ambaye ni mfano wa Yesu. Hata jina lao kwa Kiyahudi ni moja linalotafsiriwa Mungu anaokoa. Yoshua, Mungu anaokoa. Mungu aliokoa wanani? Mungu aliokoa wana wa Israeli akitumia nani? Akimtumia Yoshua. Lakini tukumbuke kwamba ni Mose kwanza alisaidia taifa hili la wana wa Israeli kutoka huko utumwani Misri, wakapanda, lakini hawakuvuka pamoja na Mose. Mkumbuke Mose alibaki huko, hakuvuka mto. Ni huyu Yoshua alisaidia taifa la Israeli kuvuka mto na kuwafikisha kwenye nchi ya agano. Ndiye aliyewaingiza watu katika nchi ya ahadi, si Mose. Tulishavisikia Mose, mjue kwamba aliadhibiwa. Aliadhibiwa kwa namna gani? Aliadhibiwa kwa sababu hakusikiliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia, Mose, fanya hivi kwenye lile jiwe la mawe, kwenye jiwe lile lililotiririsha maji kwenye jangwa, lakini akapiga mara ya pili, wakati Mungu alimwambia mara moja tu, lakini hakudhihirisha. Mungu alijidhihirisha yeye mwenyewe. Mungu akamwambia, kwa hiyo basi utaadhibiwa, hutavuka nchi, utaiangalia ukiwa mbali, lakini hutaiona. Kama vitabu vingine vyote vya Biblia, ni hiki pia kinatakiwa kisomwe katika mfululizo wa historia ya wokovu ili kukielewa kadiri ya maendeleo ya ufunuo wa Mungu kwa binadamu. Hivyo vinaeleweka. Tukiwa tunasoma kitabu, ingawa tumeingia kwenye ile vitabu vya historia, usisome kitabu kama historia, hapana. Soma, uchukue yanayotoka ndani kwenye kitabu hicho, alafu ujumbe unatuambia nini? Mungu anataka kutuambia nini kuhusu mambo yaliyotokea? Mungu anataka kutusimulia nini? Usiangalie historia tu na kufuata kama anayesoma historia, hapana. Usome ukiwa una lengo la kupata ujumbe Mwenyezi Mungu anaotuonyesha. Mazingira basi, mazingira ya kitabu hiki ni mazingira gani? Kitabu cha Yoshua kinahusika zaidi na Waisraeli walipoteka nchi ya Kanaani na nchi hiyo ilivyogawiwa kati ya makabila 12. Sasa kitabu hiki basi tukikisoma tunaona namna gani nchi iligawiwa makabila ya wana wa Israeli, yale makabila 12. Tangu wakati wa Abrahamu, Mungu alikuwa ameahidi kwamba Kanaani ingekuwa mali ya Waisraeli, lakini karne kadhaa zilipita mpaka Waisraeli walipokuwa taifa kubwa la kutosha kwa kuteka na kumiliki nchi hiyo. Tukisikia kwamba Mungu aliahidia wana wa Israeli nchi ya Kanaani, tunaweza kuelewa tukisema kwamba walienda wakapokea nchi hivyo hivyo bila kupigana. Nchi hii sikuipokea kama zawadi, hapana. Walipigana kwa sababu nchi hiyo kulikuwa na watu walikuwa wanaishi huko. Ili waweze kumiliki nchi hiyo, kwanza walipigana. Mwenyezi Mungu ndiyo akawawezesha, lakini walipigana na mmoja wao wakafa kwa sababu walikuwa wanapigana na watu ambao walikuwa wanazoea vita. Taifa la Israeli lilikuwa na kuongezeka hasa katika nchi ya Misri. Na wakati ulipowadia, Mose aliwaongoza watu hao kutoka Misri kuelekea Kanaani. Mose ndiye aliwaongoza kutoka Misri kufika mahali pale alipokwamia. Mahali Mungu alimwambia hutatoka hapa, hutafia hapa. Alafu Yoshua akapata zamu. Akachukua zamu ili aweze kuendelea na jukumu na shughuli Mwenyezi Mungu alizomupa.
Lakini watu walipofika karibu ambapo wangeweza kuandaa mashambulio, waliogopa Wakanaani, wakamwasi Mungu. Mungu ndiye aliwaambia msiogope, msiwe na woga, tuko pamoja, nende mkaivamie nchi ile. Lakini wao wakawaogopa Wakanaani. Kwa sababu gani waliwaogopa? Mkumbuke wale wapelelezi, kulikuwa wapelelezi walipokuja wakiwa pamoja na Kalebu na Yoshua, wakaja wakasema watu wa nchi hiyo ni watu warefu, ni watu wenye nguvu sana. Sisi tulikuwa tunaonekana kama wadudu kidogo, hatutawashinda. Ingawa Kalebu na Yoshua walisema msiogope, sauti yao ilisikika, lakini mkumbuke kwamba namna gani walilia, walisononeka, walifadhaika, lakini hawa Kalebu na Yoshua wakawatia moyo, wakaendelea. Wangali na ule woga, wanakumbuka vile wapelelezi walivyosema kwamba Wakanaani ni watu wenye nguvu sana, na wakati huo walifika wakawaogopa. Wakasahau ujumbe Mungu aliwaambia. Aliwaambia msiogope, tuko pamoja, si nyinyi mtapigana, mimi nitapigana kwa nafasi yenu. Lakini hawa walisahau. Kwa ukaidi wao, watu walikataa kumtegemea Mungu na kuingia Kanaani, isipokuwa viongozi wawili, yaani Yoshua na Kalebu. Yoshua na Kalebu nimevisema. Yoshua ni Kalebu ni watu ambao wanapaswa kuigwa. Tunapaswa kuwaiga kwa sababu ni mifano mizuri. Wanatupa mifano mizuri. Hawa watu hawaogopi kwa sababu wanakumbuka neno la Mungu linasemaje. Mungu mwenyewe aliwaambia msiogope, tuko pamoja. Msiogope, mimi nitapigana nafasi yenu, nitawaongoza, nitawasaidia. Lakini wengine waliogopa. Mungu akawaadhibu jangwani mpaka walipokufa watu wazima wote waliokuwa na miaka 20 na kuzidi, isipokuwa Yoshua na Kalebu. Na kizazi kipya kilipokuja, kilipokuwa na nguvu ya kutosha. Hivi nimesha visema. Hawa ni wapelelezi walipoenda wakaja na habari. Hawa Kalebu na Yoshua wakaleta habari nzuri na ushuhuda mzuri, lakini wengine wote wakafia jangwani kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakati huo basi, miaka 40 baada ya wazazi wao kuondoka Misri, watu wa kizazi kile kipya walikuwa tayari kuingia Kanaani. Kambi yao kubwa ilikuwa mashariki mwa mto Yordani kukabili Yeriko. Musa alikuwa amekufa tangu muda mfupi na Yoshua alipewa jukumu la kuwaongoza Waisraeli baada ya kifo cha Mose kwenye miaka 1210 na 1200. Hapa tunaelewa nini? Tunaelewa kitu muhimu sana. Wakati Mungu aliona Mose anakaribia kufa, alimjulisha Yoshua, uwe tayari, utamsaidia mwenzako, utamsaidia ndugu yako ili uweze kuendelea na jukumu alikuwa nalo, uweze kusaidia wana wa Israeli na kuwaongoza mkiwa mnaelekea nchini Kanaani, ile nchi ambayo mimi niliwapa. Sasa kiongozi huyu ni kiongozi mpya wa Israeli. Yoshua alizaliwa na kukulia Misri, lakini miaka ya taabu huko ilimsaidia kujenga tabia, uwezo na imani ya kumtegemea Mungu ambayo siku moja itamfanya awe mtu wa maana sana katika taifa lake. Naye alizaliwa wapi? Alizaliwa Misri kama wengine. Alikulia pale. Sasa taabu, shida, mafadhaiko, mahangaiko aliyopata huko nchini Misri yalimsaidia ili aweze kukomaa kiimani. Imani yake ilikomaa, ilikuwa inasimama imara bila kuyumbayumba. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akiwa anataka kukutumia anakutayarisha. Naye alitayarishwa kabisa. Mwenyezi Mungu alimtayarisha, Mwenyezi Mungu alimsaidia kwa sababu alikuwa anajua kwamba atampa jukumu, jukumu ambalo si rahisi kulifanya. Alimsaidia basi akakomaa.
Wakati basi unawadia ili aweze kumtumikia vema. Ni wakati huu basi, kwa sababu kifo cha Mose kinakaribia, basi Yoshua asaidie taifa la Israeli. Muda mfupi baada ya Waisraeli kuondoka Misri, Yoshua alionyesha uwezo wake wa kuongoza alipokusanya kwa haraka sana jeshi dogo na kuwafukuza wachokozi wa Meleki. Waisraeli basi walipofika mlima Sinai, Yoshua alikuwa msaidizi maalum wa Mose. Hivyo alikuwa anatumia, na asema anatumia baraka ya Mose, kwa sababu alikuwa anatumia chini ya mamlaka ya Mose, na Mungu akamubariki hapo hapo, basi akabarikiwa naye. Yeye pekee yake alifuatana naye alipokuwa mlimani, ambapo Mose alikutana na Mungu katika wingu, lakini Yoshua alibaki nje. Yoshua alimsindikiza. Alisindikiza nani? Alisindikiza Mose. Wakati Mose alipanda mlima Horebu au Sinai kwenda kupokea habari na ujumbe ule uliofunika sheria 10 za Mungu. Basi walikuwa pamoja, lakini Yoshua hakufika pamoja na Mose. Yeye alibaki nje. Alibaki nje kwa sababu ukiwa unaiga, ukiwa unatumika chini ya mamlaka ya mwingine, unabaki nyuma kidogo, ukiwa unaangalia mbali vinavyotokea. Ni kuiga. Ni kuiga. Vile vile Yoshua hakutoka katika hema ambamo Mose alikutana na Mungu. Siku moja basi Waisraeli walipomwasi Mungu jangwani, Yoshua alionyesha imani yake yenye ujasiri, ambapo yeye na Kalebu walisimama imara kinyume cha wenzao wote. Hapa nimeshavisema, walionyesha imani yao ambayo imani yao hakusimama, hakuyumbayumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa watu wa Mungu. Aliwatuma ili waweze kufanya nini? Kwenda kuipeleleza nchi. Wao wakaja wakatoa ushuhuda wa kumshuhudia Mwenyezi Mungu, wakasema ikimpendeza Mungu tutaingia nchi ile, kwa sababu Mungu atapigana kwa nafasi yetu. Wengine basi wakaenda mrama, wakasema kwamba watu hatutawaweza, watatuangamiza. Imani yake ya kumtegemea Mungu ilimupa uvumilivu na kumlinda asije akachukuliwa na tamaa ya ubinafsi ya kutaka makuu. Yeye alinyenyekea, hakutaka kuwa kiongozi, hakuwa na tamaa ya kuongoza, lakini Mwenyezi Mungu akamwona, wewe unastahili, wewe unastahili kuongoza taifa langu, ingawa hukuwa unatamania, mimi nakuchagua. Akachaguliwa, basi Mwenyezi Mungu akamsaidia, akamwezesha. Hakuwa na kijicho dhidi ya Mose kuwa kiongozi wa Israeli, bali alijaribu kumtetea watu wengine walipojaribu kumshambulia daraja lake la pekee. Hivi sijui kwamba mnaelewa. Kulikuwa na wakati kulizuka kwenye kambi la wana wa Israeli wakisema kwamba Mose mbona anajifanya mtu mkubwa, anasema kwamba ndiye anaonana na Mungu na sisi tunaweza kuonana na Mungu. Lakini huyu Yoshua akasema, nyinyi mbona mnasumbulika? Mbona mnasema maneno ambayo hayastahili? Mose alichaguliwa na Mungu, ndiye alimchagua wakati alikuwa Sinai akiwa anachunga ng'ombe za mkewe Yetro. Sasa nyinyi aliwachagua, mnyamaze basi. Sasa aliwahi kumtetea kwa sababu wengine walikuwa wanataka kunyakua na kushambulia na kumshambulia daraja lake la kuwa kiongozi, lakini Yoshua akamtetea. Mungu alimchagua Yoshua awe kiongozi wa taifa baada ya Mose, lakini alionyesha wazi kwamba Yoshua asingekuwa na mamlaka kubwa sawa na ya Mose, kwa kuwa baada ya kufa kwake uongozi wa kiraia na ule wa kiroho ukawa juu ya watu tofauti. Sasa huyu Yoshua alikuwa anaongoza akiwa anaonyesha mirorongo, lakini walikuwa wanahusika na kiroho wakawa wengine.
Tangu wakati huo, kawaida ilikuwa kwamba kiongozi wa kiraia alipata maagizo ya Mungu kwa njia ya kuhani mkuu. Walikuwa na kuhani mkuu ambaye alikuwa anawasaidia kuhusu mambo ya kuomba, mambo ya kumsogelea Mwenyezi Mungu, lakini Yoshua akawa kiongozi mkuu wa kuwasaidia kwa mambo yote kwa ujumla. Hata hivyo, Yoshua alikuwa mtu aliyemwelewa Mungu. Uzoefu wake kama kiongozi wa kiroho, mtawala wa kiraia na mkuu wa jeshi ulimfaa sana kuwaongoza Waisraeli katika nchi yao mpya na katika wakati mpya uliokabili. Ni wakati mpya kwa sababu gani? Ni wakati mpya kwa sababu wao mnaona wanakaribia kuingia kwenye nchi mpya, na wakati wao wanaoishi ni wakati mpya. Wana kiongozi mpya. Wakati walikuwa na Mose, si Mose basi ni Yoshua. Mnaelewa kwamba hapo wanapaswa kujiongoza namna ingine na kusikiliza mambo yanayoweza kuwasaidia na kuwafikisha mahali wanakokaribia kufika. Mtindo wa kitabu cha Yoshua basi unakuwa namna gani? Kitabu cha Yoshua kimepata jina lake kutokana na mtu ambaye habari zake zimesimuliwa zaidi humo, lakini hakimtaji mwandishi wake. Yoshua siye aliandika kitabu hiki. Kiliandikwa ni habari, ndiyo kiliandikwa ni habari, lakini si Yoshua alipata karama kaandika, kwa sababu yeye alifanya kila kitu vilivyotendeka kama historia, kama matendo yalikuwa ni Yoshua vile alivyovifanya, lakini si aliandika. Inawezekana kwamba mwandishi alipata habari kutokana na kumbukumbu ambazo Yoshua mwenyewe aliziandika na vitabu vingine vya historia vya wakati ule na ripoti za kikabila na za kitaifa kuhusu mahali, koo na matukio mbalimbali. Hapa wanatuambia namna gani kitabu kilichoandikwa labda ni kumbukumbu ya mambo Yoshua aliyoyafanya. Ingawa kitabu kinaeleza utekaji wa nchi ya Kanaani, hakitoi orodha ya kinaganaga kuhusu matukio yote ya historia. Hakitoi. Si kihistoria kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hapana. Ni kuandika kwa ujumla mambo yalitendeka namna gani, yalikuwa namna hii au namna ile, ndivyo kitabu kinatusimulia. Vita vya kuteka Kanaani vilichukua muda mrefu usiopungua miaka 5. Lakini mwandishi alitaja baadhi ya vita virefu katika mistari michache tu na mambo mengine yasiyokuwa na maana sana ya kivita aliandika kirefu. Hapa basi naweza nikawaambia kwamba mwandishi alitusimulia kuchukua nchi waliiteka, lakini nchi hawakuipata kama zawadi. Walipigana, baadhi yao walikufa na baadhi ya wale ambao walipigana nao walikufa. Vilikuwa ni shida kubwa, vilikuwa ni vigumu. Lakini ukiwa unataka kupata kitu cha thamani, bora jasho litoke. Jasho linatoka kupata kitu cha thamani. Kitu cha thamani huweze kupokea namna hii, unatumia nguvu, unatumia kila kitu iweze kupata. Basi Waisraeli walifika huko nchi wakaipigania, nchi ya ahadi Mwenyezi Mungu aliyowaahidia, lakini na damu yao ilimwagika. Kwa siku ya leo basi sina la ziada, acha nikateremshie nanga hapa, nitaendelea baadaye tukiwa tunaangalia namna gani wana wa Israeli walifika na kukaa kwa ile nchi Mwenyezi Mungu aliwaahidia. Walivuka mto Yordani namna gani? Walifika Yeriko namna gani? Hivyo vyote tutaviangalia kwa masomo yatakayokuja. Asante kwa kunifuata, asante kwa kusoma masomo haya. Mwenyezi Mungu awaminie baraka, acha tukamsifu Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, asante mwenye huruma, asante wewe unatuwezesha ili tuweze kusonga mbele.
Ninasema shumbe na shukurani zikwendee kwa sababu umetupa fursa hii ili tuweze kusoma na kuelewa na kuelimika katika neno lako, neno takatifu, neno la uzima. Asante kwa yule ambaye utamwelimisha kupitia kwa neno hili. Nina imani kwamba tutazidi kubadilisha mienendo yetu mibaya na kufuata mwenendo unaotupa. Baraka zako zitushukie tuweze kusonga mbele. Asante Mwenyezi Mungu, yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu milele daima na milele. Amina. Yeronimu Mtakatifu utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mmekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana anayefanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani Remera. Mwenyezi Mungu awabariki.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.